James Emerson Delaney maarufu kama Jimmy Doyle alikuwa bondia wa uzito kati, yani welterweight huku Marekani. Kabla ya Juni mwaka 1947 alikuwa amepigana mapambano 53, akishinda 43, kushindwa 7 na kutoka draw 3. Katika umri wa miaka 22 tu alikuwa bondia mwenye jina na anayeogopeka. Tarehe 25 Juni mwaka 1947 liliandaliwa pambano kati yake na Sugar Ray Robinson, bondia kutoka Georgia. Pambano lao lilichezwa katika kilingi cha Orthodox huko Cleveland, Ohio. Mpaka raundi ya 5, Doyle alikuwa akiongoza kwa points. Lakini raundi ya 6 Sugar Ray alirusha ngumi iliyompata Doyle kichwani na kuanguka chini. Alibamiza kichwa kwenye kingo za ulingo kabla ya kutua sakafuni. Refari alipoanza kuhesabu Doyle alijaribu kuinuka lakini hakuweza. Akaigama kwa viwiko vyake vya mkono kisha akarudi tena sakafuni. Ilikuwa dhahiri kwamba Doyle hawezi tena kuendelea na pambano hilo. Alikimbizwa hospitali ya St. Vincent kwa matibabu. Masaa machache baadaye ikathibitishwa kuwa alifariki dunia kutokana na mtikisiko wa ubongo. Sugar Ray alilia sana baada kupata taarifa hizo. Inadaiwa kwa siku chache kabla pambano hilo, aliota kuwa amempiga Doyle na kumuua. Alitaka kugairi kupigana, akahisi yeye ndo atakufa. Lakini akaenda kwa mchungaji ili amtafsirie ndoto hiyo na mchungaji wake akamwambia, "Nenda kapigane hutakufa." Ndoto aliyoota Sugar Ray na tukio la kumuua Doyle vilimtesa maisha yake yote. Mwaka 1965 alipokuwa na stafu ndondi alisema pamoja na kutoa mikanda mingi ya ubingwa. Lakini ubingwa asiofurahia ni ule ulioondoa uhai wa Doyle. Alijutia na alitamani siku zirudi nyuma ili asipigane naye. Wakati Doyle anafariki, alikuwa amemwahidi mama yake kuwa pesa ambayo angeipata karibu dola milioni 2 angemnunulia nyumba ili amuondoe kwenye apartment alikuwa mipanga huko Los Angeles. Hilo lilimuumiza sana Sugar Ray. Akajiapiza kukamilisha ndoto hiyo. Akajifua na kupigana mapambano matatu ya ubingwa dunia kwenye uzito wa welterweight na pesa yote aliyoipata karibu dola milioni 10. Akamnunulia mama yake Doyle jumba zuri la kifahari huko California. Wakati anamkabidhi alimwambia, "Mama, nimetimiza ndoto ya mwanao. Nisamehe kwa sababu mimi ndiye nilisababisha ashindwe kuitimiza." Je, umejifunza nini kutokana na kisa hiki? Imeandaliwa na Malisa GJ. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Safirisha mzigo na Free Look.
Unasema?
Nasema hivi, kwa huduma zote za usafirishaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kuja Tanzania, watumie kampuni ya Free Look. Kuna sababu nyingi sana ya kwa nini uitumie Free Look katika mahitaji yako ya usafirishaji. Kwanza ni kwa sababu gharama zao ni nafuu, na pili, wanakusafirishia mzigo wako kwa uaminifu mkubwa. Ndiyo, wanasafirisha mizigo kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Ujerumani, Ubelgiji, Holland, Australia na kwingineko popote pale duniani kuja nchi zote za Afrika Mashariki ikiwemo nyumbani Tanzania. Ikiwa unahitaji huduma ya kusafirishiwa vipuri vyote vya magari kama BMW, Mercedes-Benz, Audi, Opel, Land Rover, Volvo na kadhalika, au pengine kuagiza vifaa na mashine zote za ujenzi, mashine za kuchimbia visima kama driller, roller na bulldozer. Fika tu Free Look au wapigie kwa namba 0766833366 au 0672000142 au WhatsApp namba alama ya kujumlisha 491521356912 9. Unaweza kuwapata kwenye peji zao za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @FreeLook.
Free Look, tunakusubiri kukuhudumia.